Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Nuhu Online TV, leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuinstall program. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuinstall program ambayo inaitwa Adobe Photoshop CS6. Kwanza kabisa inatakiwa hapa kwenye desktop yetu kuna icon. Tunaenda sehemu ambapo ameandika kompyuta, kwa sababu hapa sijaandika kompyuta, nimeandika Bugoma PC. Unakuja hapa una double click kwenda kuangalia programu yako ilipo. Nadhani mnaona. Mi hapa programu yangu nimeweka kwenye removable disk G. Hii hapa, na double click hapa ili kwenda kuangalia programu hiyo ambayo nataka ni install kwenye kompyuta. Nashuka chini kwa sababu nilisave kwenye mabango hapa. Naangalia sasa programu ambayo nataka ni install. Mfano hapa tunaweza tukaona kuna Adobe Photoshop, kuna AnyDesk, kuna FreeCam. Mi kwa sababu nataka nikuelekeze jinsi ya kuinstall program hii ya Adobe Photoshop CS6. Nakuja hapa afu na right click, nashuka kwenye neno ambalo limeandikwa Run as Administrator, na click au nabonyeza, nasubiri sasa. Unaweza ukasubiria kwa muda kutokana na program kwamba ina GB ngapi na MB ngapi. Kama ndogo utashangaa tu tayari, lakini hapo naweza ukasubiria kwanza. Hapo nakuja ukliki hapa, wamekuandikia kwamba do you want to allow the following program from an unknown publisher to make change to this computer. Hapa amekwambia kwamba unataka kuinstall, yani unataka kufanya desktop yako kubadilishwa, kuingizwa program nyingine. Panakuja na bonyeza yes. Naweza kusubiri kwanza, nataka muone kabisa kwenye desktop hapa. Nadhani haikuwepo kabisa, sikuwa nimeinstall hapa, haipo, lakini mtaiona tu. Welcome to the Adobe Photoshop CS6. Na click neno next, na bonyeza neno next hii hapa, alafu next tena next. Unaendelea kubonyeza next next kwenda mbele hivyo na install hapa. Hapo naweza ukasubiria kidogo, nadhani mnaona inavyoenda. Naweza ukasubiria, subiri kwanza, inaenda hapa, mnaweza mkaona ni rahisi tu. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya Nuhu Online TV ili kwa video ambayo nitakuwa nimeiupload upate kuiona. Setup ndo inaingia. Unaweza ukasubiria bado.
Kuna bwana mmoja wa kichaa alipenda kuomba chakula kwa mama fulani, mama fulani. Oh. Siku moja yule mama alipanga amtilie sumu yule wazimu wa kila afe aondoke kabisa. Kule njiani alipatana na watoto wa yule mama, akawagawanyia kile chakula. Watoto wake wakala wakafa, yule wazimu akabaki mzima, ishara kwamba
Hapo inaenda kumalizia, nabonyeza neno finish. Nadhani hapa mnaiona hii hapa Adobe Photoshop hii hapa. Naweza nikaifungua ili uweze kuona kweli. Nadhani mnaiona. Ndio hii hapa. Siku nyingine sasa nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza mabango, kuedit picha na mengine. Usisahau kusubscribe channel yangu ya Nuhu Online TV, kulike na kucomment.